Tukiwa katika juma la nne, Jumanne, kipindi cha Kwaresma, somo la kwanza tutasikia jinsi Nabii Ezekieli anavyopata maono, na katika maono yale anaona maji yaletayo uzima yakibubujika kutoka hekaluni. Ni nabii huyu huyu ambaye alitabiri juu ya mifupa iliyokauka akitabiria uhai na uzima. Huyu ni nabii ambaye ana maono chanya, maono yanayowaelekeza watu kwenye matumaini, matumaini ya uzima, uzima katika maisha ya kawaida, lakini pia matarajio ya kuishi katika uzima wa milele. Je, wewe na mimi tunaota ndoto za namna gani? Tunapata maono ya namna gani? Huku tukizingatia kuwa sisi pia kwa ubatizo wetu ni manabii. Tumwombe Mungu atujalie na atakase akili na mioyo yetu ili tuweze kuwa na maono na ndoto zinazobashiri na zinazoleta uzima katika maisha yetu. Katika Injili tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo anamkuta mtu mgonjwa ambaye amekaa na tumaini la kupona kwa miaka 38. Japo hajapona, lakini yupo akisubiri siku yake ya kuponywa. Anafika Bwana wetu Yesu Kristo na kumuuliza swali, je, wataka kupona? Naye anajieleza jinsi ilivyo vigumu kupata uponyaji, kwani utaratibu wa kupona ni mpaka mtu amsaidie aweze kujichovya katika birika. Bwana wetu Yesu Kristo anamsaidia uponyaji bila hata ya kumbeba na kumtumbukiza katika birika. Hivyo Yesu Kristo anakuwa ndiye chemchemi ya uzima, na anapomponya mgonjwa huyu anazidi kudhihirisha yale maneno aliyoyasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie nasi kujitambua ugonjwa wetu, mapungufu yetu, lakini pia tuwe wavumilivu na wanyenyekevu katika kutegemea huruma na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Lakini zaidi ya hayo, tuisikie sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo anayetujia mara kwa mara. Je, unataka kupona? Tumpe ushirikiano ili tuweze kupona, hasa kwa kuijongea sakramenti ya kitubio. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.